Wamepanga kutufilisi.
Kwa nini?
Wataweza kweli? Wataweza kweli kushindana nasi? Hata kiungana matusi kututukana. Oh, Yanga baba lao. Eh bwana. Leo ndo leo. Leo kivumbi na jasho leo. Leo. Leo ndo leo leo. Leo. Kivumbi na jasho. Bwana, hili ni vibe la wananchi tukiwa hapa Karume. Tumekuja kulipokea kombe letu kwa heshima na taazima. Kikosi bora kilichotupa ubingwa kinakuja, kiko njiani. Sasa wananchi tukae vizuri kwa ajili ya paredi, ambalo baki nyumbani atateseka sana na tomia, maana hii vibe huwezi kuipata siku nyingine. Fikiria Zimbwe kaja kavaa medali, kuna wengine amerudi upande wa pili hajavaa medali, kama medali alitoa akiwa Yanga. Uongo kweli? Uongo kweli? Kama kuna medali ya mchezaji yoyote ya NBC iko upande wa pili, kaichukua akiwa Yanga, na ukiona nyingine ya mara ya pili ujue kaiba. Medali moja unazipata Jangwani tu. Natoka NBC aweze kudhamini ligi hii ambao wanajifanya wao ni bora. Nenda ukaangalie, tafuta. Ukikuta mchezaji bora wa mwezi kutoka ukoloni Msimbazi, njoni mnipige mawe mpaka nakufa.
Ah, bana.
Toka NBC aanze kudhamini ligi,
Kaka. Kaka, umesikia?
Kutokea mchezaji bora wa mwezi.
Hajatokea mchezaji bora wa mwezi kutoka upande wa pili. Kama yupo mnipige mawe, mimi naongea. Nataka kukwambia tuvute kumbukumbu. Tuvute kumbukumbu kidogo. Simba uwanja wake nyumbani ulikuwa ni Jenerali Isamuhyo kule, Meja Isamuhyo. Baada ya kuona mambo yanamwendea vibaya, kahama karudi KMC. Alirudi kufanya nini? Yanga tulipokuwa majeuri, ndio maana tukapata na jengo kule kule. Tukapata na jengo kule, ni kambi ya jeshi. Wananchi wamepataje nafasi ya kumiliki jengo kule?
Subiri paredi mwanangu.
Asante Yanga bingwa!